Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV. Hii ni Star TV Tanzania na sasa hivi na kukaribisha nikiwa moja kwa moja hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark, ndipo ambapo nazungumza na wewe sasa hivi. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunakutana kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili katika kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho kimeandaliwa kwa lengo la kuandalia njia iliyo salama ya kufikisha mbinguni. Na moja kwa moja, kabla ya kupoteza muda, naomba ni kukaribishe ili uweze kushiriki na mimi kuanzia sasa hivi. Unaweza kufuatilia pia matangazo haya kupitia Star TV Tanzania, huko kwenye mitandao ya kijamii pia Facebook, Instagram na YouTube channel. Unaweza ukaendelea kufuatilia huko, lakini pia una nafasi ya kutuachia ujumbe wako, maoni kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako sasa hivi. Mimi naitwa Dickson kama ambavyo nimejitambulisha kwa muda huu. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe ndugu Kefa Mshuda aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na punde tu baada ya kufungua mkutano kwa maombi, wimbo wa mkutano utafuata. Alafu leo nitakuelekeza mtazamaji wangu ni kwa namna gani ambavyo tunakwenda kuendesha mkutano wetu, na kwa kudokezea tu leo tutakuwa na mjadala mzito sana kuhusiana na somo la leo ambalo ni alama ya mnyama. Hiyo alama ya mnyama ni nini na ni kitu gani? Kaa hapo hapo kwenye runinga yako sasa hivi mpaka pale utakapohitimisha matangazo haya. Mimi naitwa Dickson, karibu sana ndugu Kefa Mshuda uweze kutufungulia mkutano wetu kwa maombi.
Basi tufumbe macho tuombe. Mungu mwema na rafiki yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunashukuru na kulihimidi jina lako. Umekuwa nasi, umetupatia zawadi ya uhai, jina lako lihimidiwe sana. Tunakuja kwako, tunakiri ya kwamba kwa namna moja ama nyingine tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba utusamehe. Na hata hapa mbele Yesu wa mbinguni tunaenda kuwa na mjadala. Yesu wa mbinguni, naomba ukatutangulie, ukae pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu akatuongoze kunena sasa na mapenzi yako, ili Yesu kupitia neno itakalo neno siku ya leo likaweze kuwaongoza watu kusogea zaidi karibu na wewe, ili Yesu asiwepo yote wa kupotea, bali wote wakaweze kuokolewa. Kwani tumeomba haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia Hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Lopambwa vizuri.
Naam, ni baada ya wimbo wa mkutano sasa hivi naomba nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibia hapa mtazamaji. Hii ni Star TV Tanzania. Una nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi. Nambari ya simu inapita hapo chini ya runinga yako. Shiriki na sisi kuanzia sasa hivi. Pia unaweza ukapita katika mitandao ya kijamii huko ukaacha ujumbe wako, nitapitia kusoma hapo baadaye. Hii ni Star TV Tanzania. Karibu sana mtazamaji. Sasa hivi naomba sasa nikukaribishe rasmi uweze kufahamu ugeni wangu ambao leo nitashirikiana nao hapa katika kujadili mada yetu ya leo ambayo nimeitambulisha hapo awali kwamba ni alama ya mnyama. Alama hiyo ni nini? Basi karibu sana mtazamaji popote ulipo. Leo niko na ugeni ambao nimeshirikiana nao hapa na utapata kuwafahamu. Awali ya yote, kabla ya kuweza kujitambulisha, naomba niwakaribishe. Karibuni sana wote kwa pamoja.
Asante, asante sana, asante.
Naam, basi nikianzia mkono wangu wa kulia hapa, naomba sasa tuweze kuwafahamu mtazamaji mmoja baada ya mwingine hawa washiriki wangu ambao leo tutapata kushirikiana nao katika mdahalo huu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, tuanze kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Arnold Kaberege, ni muumini KKKT Lutheran Tanzania. Asante.
Asante, karibu sana. Huyo ni Kabelege na anaifuatia pale, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Mbosa, ni muumini kutoka Roman Catholic.
Asante sana kutoka kanisa la Roman Katoliki. Karibu sana. Unayefuatia hapo ndugu Kefa Mshuda.
Kwa majina naitwa ndugu Kefa Jafet Maela Mshuda, ni muumini kanisa la Seventh Day Adventist Church.
Naam.
Yani
Asante, kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu sana ndugu yangu Kefa, leo tena kwa mara nyingine tumeonana hapa. Asante sana. Na naomba nitumie nafasi hii kumruka kidogo mshiriki mwingine ambaye niko naye hapa karibu yangu katika mkono wa kushoto, nianzie mbele yake. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina anaitwa Esau Kibona, ni muumini wa kanisa la Moravian Tanzania.
Asante, karibu sana ndugu Kibona. Mbele yako pia ninaye mshiriki mwingine, karibu sana.
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Joseph Mungalia, mshiriki au muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Naam. Karibu sana. Asante. Na mwisho na kwa upekee leo nimepata kumwalika mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye ndiye tutashirikiana naye pia katika kuhakikisha kwamba anatupa ufafanuzi wa kile ambacho kwa pamoja tunakwenda kukijadili hapa. Kumbuka lengo letu kubwa ni kutaka kufahamu juu ya alama ya mnyama. Mwinjilisti Chikwanda, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na pengine mtazamaji apate kufahamu majina yako yote sasa, karibu.
Ndio. Asante sana mtangazaji.
Naam.
Kwa jina naitwa Andrew Chikwanda, ni mhubiri na mwinjilisti, na kwa kweli Mungu anazidi kutenda kazi kupitia mahubiri mbalimbali tunayoyafanya katika maeneo tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Nimefurahi pia kuona kwa siku ya leo pia. Mtazamaji, huyu ni mwinjilisti Andrew Chikwanda kama ambavyo amejitambulisha. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba tuanze sasa kuangalia maana ya alama ya mnyama. Nikianzia mkono wangu wa kulia kama ilivyo kawaida, pengine tupate kufahamu, ukisikia au inawezekana pia unasikia kila leo alama ya mnyama, unafahamu nini kuhusiana na hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Asante. Kwa upande wangu alama ya mnyama, asante sana.
Kwa ufupi sana.
Nitatafsiri hii kwa maana ya kinabii.
Okay.
Asante.
Karibu.
Kinabii inawakilisha serikali au taasisi fulani yenye mamlaka.
Kwa hivi tunafahamu kwamba kila taasisi ina alama zake. Ndiyo maana ya alama ya mnyama. Asante.
Asante sana. Nikirejea mkono wangu wa kulia huku huku nikiwa nimesalia naye mshiriki mwingine pale, karibu sana Bwana Nosa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa mimi, kwa uelewa wangu, maana ya alama ya mnyama, naelewa kwamba ni utawala ambao unatawala hapa duniani. Waja kutumia hiyo alama ili kwa utambulisho. Naweza nikatolea mfano, kwa mfano taifa letu la Tanzania tunatumia bendera ya taifa, kwamba akiona hiyo mtu hiyo bendera hiyo rangi ya taifa kwamba huyu ni Mtanzania.
Okay.
Naweza nikasema hivyo.
Naam. Asante, huyo ni miongoni pia mwa washiriki wetu. Naomba nimwache ndugu yangu Kefa pale kwa ufupi sana, nitarejea kwake baadaye. Tuanzie mbele ya mwinjilisti Andrew Chikwanda. Inawezekana pia unasikia kila leo, lakini pia hata huko makanisani kwetu tunasikia kila siku alama ya mnyama. Inawezekana si mara yako ya kwanza kusikia. Maana yake ni nini pengine kwa ufahamu wako?
Kwa jinsi nilivyosikia kwamba alama ya mnyama ni tuseme ni kiongozi.
Okay.
Kwa kifupi tunasema ni kiongozi ambaye wakati mwingine anaweza akachukua eneo, anapewa mamlaka makubwa ambaye ataweza kutumia uwezo wake kuweza kulibadilisha kanisa kufuata mfumo wake anaotaka yeye mwenyewe.
Okay.
Nafikiri ni kwa kifupi inaweza kuwa maana ya alama ya mnyama.
Asante, ni kwa mtizamo wake. Tumalizie pale mwishoni, ndugu, karibu.
Asante.
Naam.
Alama ya mnyama, navyofahamu mnyama alieleza kwamba mnyama ni mfalme. Sasa kama mnyama ni mfalme, basi ina maana kuna mfalme ambaye ana alama fulani ya kutambulisha mamlaka yake.
Asante, na hatimaye turejee sasa kwako ndugu yangu Kefa. Inawezekana pia si mara yako ya kwanza kulisikia hili neno. Wewe unafahamu nini maana ya alama ya mnyama kwa haraka haraka?
Tunapozungumza alama ya mnyama, kama ambavyo ndugu mtangazaji umeeleza mwanzo, si mara yangu ya kwanza. Nimejifunza na nimesoma.
Naam.
Tunapozungumza kuna maneno mawili hapa yameunganishwa kwa lugha ya Kiswahili, kuna alama na mnyama.
Naam. Na mnyama.
Kwa kuijua alama ya mnyama lazima ujue maneno mawili, alama na mnyama. Lakini tu kwa sababu umeniuliza swali lako kwa kifupi, na mimi nitajibu kwa kifupi.
Naam, naam.
Alama ya mnyama ni mpinga Kristo.
Asante ndugu yangu Kefa huyo. Na baada ya kumsikia na kumtizama Kefa akitolea maoni yake juu ya namna gani ambavyo anafahamu alama ya mnyama, naomba nirejee sasa kwake mwinjilisti Andrew Chikwanda. Umewasikia washiriki wetu kwa pamoja vile ambavyo wameeleza.
Sawa, nashukuru.
Naam, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na alama ya mnyama?
Asante mtangazaji. Tunaposema alama ya mnyama, hebu tuangalie Biblia inasema nini.
Naam.
Biblia inasema nini? Kwanza, hii imepatikana wapi katika maandiko? Hebu tusome kitabu cha Ufunuo 13 ukianzia pale mstari wa 16.
Naam.
Hebu tusome pale ili tupate picha, hata mtazamaji aweze kujua hii alama ya mnyama. Na pia labda ningesema kwamba tunaweza kutumia neno alama au tukatumia chapa. Katika Biblia imetumia chapa ya mnyama.
Ndio.
Sasa hebu tuangalie katika Biblia inasema nini.
Asante.
Naomba tusomee haraka Ufunuo wa Yohana 13 pale mstari wa 16 mpaka 18.
Biblia inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Asante sana. Alafu pia kwa sababu neno hilo tena tusisitize kwenye nani kitabu cha hapa hapo Ufunuo 14 mstari wa 9.
Naam.
Ufunuo 14 mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake Au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Asante sana. Kumbe tunapata picha kwamba huyu mnyama ana chapa yake.
Naam. Ndio.
Sasa mnyama ni nani? Mnyama ni nani?
Ni nani?
Tusome kitabu cha Danieli 7 pale mstari wa 17. Danieli 7 mstari wa 17. Kwa sababu tunataka tafsiri, hakuna tutaweza kupata tafsiri zaidi ya kile kilichoandikwa kwenye Biblia yenyewe.
Naam.
Danieli 7 mstari wa 17.
Okay, karibu.
Danieli 7 mstari wa 17 anasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Asante sana.
Naam.
Kumbe maana ya mnyama ni wafalme watakaotokea duniani. Na ukiendelea sana pale ni wafalme watakaotawala dunia nzima kwa nyakati tofauti tofauti.
Tofauti.
Kumbe maana yake chapa ya mnyama, chapa ya mnyama maana yake ni alama ya ufalme uliotokea duniani ukaweka alama yake. Ukaweka alama yake. Kwa mfano wanasema chapa, katika ukitafsiri maana ya chapa maana yake ni alama inayotambulisha umiliki.
Ndio.
Maana yake ufalme umeweka alama yake itakayoitambulisha kwamba yeye ni mmiliki. Labda ningeweza kusema kwa ufupi hivyo.
Naam, asante mtazamaji, bila shaka unaendelea kupata mwanga wa kile ambacho leo tunakijadili hapa. Kumbuka mada yetu kubwa ya leo ambayo tunaijadili katika mjadala huu ni alama ya mnyama. Kumbuka na washiriki ambao nimeweza kuwapa nafasi na wameweza kujitambulisha kwako na wameweza kuwafahamu kwa uzuri. Watapata pia nafasi ya kuuliza pale endapo watakuwa na swali lolote, watapata kuuliza. Kumbuka lengo ni kuhakikisha kwamba tunafahamishana juu ya hii alama ya mnyama, maana yake ni nini. Sasa hivi naomba nirejee kwenu sasa washiriki ambao nimewaalika kwa siku ya leo, tukianzia tuanzie upande wangu wa mkono wa kushoto huku, ndugu yangu pale. Alama hii ambayo inazungumziwa, pengine kwa haraka haraka unaweza ukaitafsiri vipi kwa vile ambavyo unaifahamu?
Kwa jinsi ambavyo nimesoma kama mwinjilisti alivyosema nisome hapa, bado na mimi nimepata utata kidogo, kwa sababu anasema hii alama itapigwa kwenye mkono wa kuume au kwenye kipaji cha uso.
Naam.
Labda mwinjilisti anisaidie pia hapa ili angalau na mimi utata uweze kuondoka kidogo.
Naam. Naam, mwinjilisti, swali hilo limeelekezwa kwako kwamba alama ambayo itapigwa katika kipaji cha uso, si ndivyo?
Asante.
Ehe.
Asante sana. Kwanza labda tuangalie kama nilivyosema mwanzoni kwamba tayari mnyama ni ufalme, lakini ambao utatokea duniani. Sasa falme zilizotokea duniani kihistoria, ukisoma kitabu cha Danieli 2, yule mfalme Nebukadreza, Mungu alimuonyesha falme zipatazo 4 kubwa zitakazotokea duniani.
Ndivyo.
Ufalme wa kwanza Mungu alimuonyesha ni ufalme wa Babeli au Babylon Empire ambao ulianza utawala wake kuanzia mwaka 605. Ulitawala, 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 lakini baadaye ukaja kuangushwa mwaka 331, ukaja kuangushwa na utawala wa Umedi na Uajemi.
Naam.
Na wenyewe ukatawala, ukatawala, na wenyewe ukaja kuangushwa, ukaja utawala wa Uyunani au Greek Empire. Greek Empire ikatawala mpaka mwaka 131 na yenyewe ikaja kuangushwa, ndipo ukaja utawala wa Roma.
Naam.
Utawala wa Roma kuanzia mwaka 131 ulitawala karibu miaka 500, hata Yesu Kristo anakuja anazaliwa ndani ya utawala huo. Sasa hizi ndio tawala. Roma ilitawala sana. Sasa utawala wa Roma ambao katika Biblia ndio utawala wa nne, unaona hiyo, ambao Nebukadreza alionyeshwa kama utawala wa chuma. Lakini Danieli katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa kwanza na kuendelea, wanyama waliojitokeza toka baharini, Mmoja ya wanyama wa kutisha ni huyo anaitwa mnyama wa kutisha ambaye ndio Roma. Unaona hiyo?
Okay.
Na Roma imekuja kutawala na ilikuwa ni taifa lenye nguvu sana.
Naam.
Na lile ndilo lilikuja kubadili, kwa sababu katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema atanena kinyume chake aliye juu. Labda naomba msomaji atusomee pale, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana hata kwa mtazamaji na sisi wenyewe, ili kiweze kutujenga.
Naam. Okay.
Naomba tusomee.
Karibu.
Danieli 7 mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ehe. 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 Aha. Asante sana.
Asante.
Sasa utawala huu wa Roma unanena kinyume na Mungu.
Naam.
Mungu anasema hivi, wenyewe wanasema hivi.
Naam.
Mungu anasema hivi, yeye anasema hivi. Na anasema umeazimia kubadili sheria ya Mungu. Umeona hiyo?
Ndio.
Sheria ya Mungu. Kumbe tunasoma sasa na tumethibitisha kwenye vitabu kadhaa kwamba utawala wa Roma ulibadilije sheria ya Mungu? Ulibadili siku takatifu yule mfalme Konstantino mwaka 321.
Naam.
Mwaka 321 huyu mfalme Konstantino aliyekuwa Mkristo wa kwanza, mfalme wa kwanza kuwa Mkristo katika taifa la Roma, alipoingia na kuchukua madaraka hayo, ndiye alishawishi kanisa kubadili toka sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi na kuweka siku ya Jumapili.
21. Naam. Okay.
Na ndio maana Papa Sylvester anakuja kuidhinisha kwamba siku hiyo itaitwa Dominika. Unaona hiyo?
Okay.
Sasa Dominika ndio ikaanza kutumika, au Jumapili ikaanza kuwa rasmi kwa Wakristo na wapagani. Kwa Wakristo na wapagani ndio ikaanza kutunzwa.
Na wapagani.
Sasa kunena kinyume, Mungu anaposema ikumbuke siku ya saba ya juma, yeye anasema ikumbuke siku ya kwanza ya juma, kinyume chake sasa hivi.
Ya juma.
Umeona hiyo? Sasa tunakuja sasa kwamba kumbe hapa sasa huyu mnyama ambao ndio utawala wa Roma umeweka na wenyewe chapa yake
Okay.
ambayo ni Jumapili.
Naam.
Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Ambayo ni Jumapili. Alafu na Mungu muumba wa mbingu na nchi ameweka amri yake pale ambayo ni siku ya saba ya juma.
Naam. Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 8, zile ndio amri za Mungu zile.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa ukitaka kujua zaidi kwamba inakuwa kuwaje, hebu turejee, hebu angalia, atusomee katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza.
Naam. Okay.
Utagundua kitu fulani ambacho ninachozungumza ni cha kweli.
Karibu, karibu ndugu uweze kutusomea.
Ufunuo 7 mstari wa kwanza
Ufunuo 7 mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
mpaka wa 3. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akasema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Aha.
Asante.
Kumbe Mungu anatia muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao.
Zao.
Umeona mtangazaji?
Naam. Naam, naam.
Kumbe Mungu naye anatia muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao.
Za watu wake.
Alafu tena huo muhuri anaotia Mungu ni upi? Ndio unakuja katika kitabu cha Isaya sasa 8 mstari wa 16 ambapo atusomee tena.
Okay. Sawa, kwa ufupi sana, karibu.
Kwa sababu tunatafuta muhuri wa Mungu anaopiga kwenye kipaji cha uso wa watu wake, watumwa wake, wacha wake, wanaompenda ni muhuri wa namna gani huo?
Ni upi?
Hebu tusomee katika kitabu cha Isaya 8 pale mstari wa 16.
Karibu.
Biblia inasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria Kati ya wanafunzi wangu.
Ukatie muhuri sheria.
Okay.
Kumbe sheria inayozungumzwa hapa ambayo inapigwa kwa watumwa wa Mungu, muhuri unaopigwa katika vipaji vya nyuso zao ni sheria.
Okay.
Mafundisho ya neno la Mungu, mausia, maagizo ya Mungu, sheria.
Naam.
Sasa kinyume chake sasa, naye mnyama na yeye anawafanya wanaume kwa wanawake wapigwe chapa ya huyo mnyama.
Naam. Okay.
Kwa sababu naye ameanzisha sheria yake kinyume na Mungu.
Na sheria za Mungu, ndio.
Kinyume cha Mungu. Ambayo hapa sasa tunaona Mfalme Konstantino alianzisha Jumapili.
Jumapili, ndio.
Kumbe wale wote wanaokubaliana kwa makusudi wataendelea kukaidi kufuata sheria ya Mungu ambayo ni mojawapo ya sabato ya Mungu. Wanasema kwamba sisi tutakubali kufuata kile ambacho huyu Mfalme Konstantino alikianzisha mwaka 321.
Naam.
Basi hapo ndipo wanapokea ile alama ya mnyama. Lakini kwa kweli Mungu anachokifanya kuhakikisha kwamba wanafundishwa.
Naam. Mtazamaji, umemsikiliza mwinjilisti na umemsikiliza na kumtazama mwinjilisti Andrew Chikwanda amefafanua kwa undani na kwa uzuri zaidi jinsi gani ambavyo mtu anaweza akapokea hiyo chapa ya mnyama. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kwamba kamusi sanifu ya Kiswahili inasema kwamba neno alama maana yake ni nini? Neno alama, kamusi ya Kiswahili inaeleza kwamba ni kitu, mchoro, maandishi au kifaa ambacho hutambulisha kitu kingine, tukio, sehemu na kadhalika. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya neno alama. Kumbuka mada yetu ni alama ya mnyama. Tunaendelea. Turejee kwa ndugu yangu Kefa pale. Kwa maelezo ya mwinjilisti Andrew Chikwanda na tafsiri ya kwako, ukiangalia kwa uhalisia uliopo sasa katika maisha ya kawaida sasa hivi, alama hii ya mnyama imepokelewa na ni kwa namna gani watu wamepokea hiyo alama? Karibu sana.
Asante. Mimi nimshukuru mwinjilisti ameeleza kwa urefu zaidi.
Naam, naam.
Kwa maneno mengine tunasema ni ujumbe mgumu lakini wenye matumaini ndani yake.
Naam, naam.
Kama umemsikiliza vizuri, kuna matumaini ndani ya ujumbe alioeleza. Labda tu niseme ya kwamba kama mwinjilisti alivyoeleza ya kwamba kwa sababu hapa kuna alama ya mnyama, ina maana ni chapa ya mnyama, kumbe kuna chapa ya Mungu, na ndio ameieleza.
Ndivyo.
Ameeleza vizuri kwamba kuna chapa ya mnyama, lakini pia kuna chapa ya Mungu ambayo naye anatia hivyo hivyo, anaweka katika nyuso za wanadamu.
Naam.
Na mnyama naye ni hivyo hivyo. Kwa kumbe kuna mamlaka hizi mbili ambazo ni tawala ama mamlaka.
Okay.
Lakini ambapo tunakuja kujikita katika upande sasa huu wa alama ya mnyama, maana ya Mungu tumeshajua Mungu naye ni sheria zake. Lakini pia kwa kuongezea tu kwa mwinjilisti, kabla sijaenda kusema, ukisoma Kutoka 20 mstari ule wa 8 mpaka 11 anazungumza habari ya Sabato.
Naam.
Ambapo ukisoma Kutoka 31 mstari ule wa 16 na wa 17 akitusomea, kama anaweza akatusomea, ndio anaizungumza sasa kwamba hii ndio alama ya Mungu ama muhuri wa Mungu unatajwa rasmi. Labda tusomee ili uisikie kwa ufupi sana.
Naam. Kwa ufupi sana. Naam, kwa ufupi sana, mtazamaji.
Ni fungu fupi, karibu.
Naam, kwa ufupi sana atapata kutusomea ili tupate kupata uhalisia wa kile ambacho ndugu yangu Kefa hapa anakizungumza. Karibu uweze kutusomea.
Kutoka 31 na ule mstari wa 16 na wa 17.
Okay.
Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wao na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Kama mwinjilisti alivyoanza kwamba tunapozungumza muhuri ama alama lazima onyeshe mmiliki, mahali, wapi. Hilo fungu linaonyesha mmiliki ni nani, mahali ni wapi.
Naam. Ni wapi?
Hapo kumbe ndio muhuri ama ishara ya Mungu kwa wanadamu. Kwa muhuri wa Mungu uliosimama ni kushika sheria ya Mungu ambayo mojawapo ni Sabato. Kwa hiyo kumbe tunapokuja sasa ukauliza swala la habari gani alama ya mnyama sasa na inawekweje kwa mtindo upi?
Okay.
Efeso 4 mstari wa 30 ndio anaeleza rasmi sasa anaweka kwa namna ipi. Maana watu wanaweza kawa wanasubiria tutakuwa tunapita mlangoni tunawekewa, tunapita wa Mungu wanapita wanawekewa, mnyama naye anaita kwake anawekea, lakini kumbe Roho wa Mungu anafanya kazi.
Ndio.
Waefeso 4 mstari ule wa 30 Anataja kwa kusema ya kwamba Roho, ndugu msihuzunike, Roho ameendelea kuweka muhuri.
Asante sana. Ni ndugu yetu Kefa Mshuda huyo akiendelea kutolea ufafanuzi juu ya namna gani hiyo alama. Na pengine kuna swali moja hujanijibu, niliuliza kwamba alama hiyo sasa kwa mujibu wa haya maelezo uliyoyatoa na ya mwinjilisti Chikwanda imekwisha pokelewa ama la?
Naam. Naam. Alama ya Mungu inaendelea kuwekwa kwa watu wa Mungu kama Danieli 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anavyoeleza, na alama ya mnyama na yeye anaendelea na kazi hiyo hiyo, na yeye anaendelea kuwekea watu wake hivyo hivyo.
Naam.
Lakini itafikia kipindi sasa ataposema sasa hakuna kufanya nini, hakuna kuuza wala kununua, bali ni lazima. Hapo sasa ndipo hali itakuwa mbaya sasa. Hapo ndio watatambulika kondoo na mbuzi.
Mtazamaji, umepata tafsiri hiyo, na siku zote wanasema ukitaka heri ikufurahisha hapo baadaye, basi ni vema ukachukua hatua mapema. Umesikiliza maelezo ya washiriki wangu hapa na bado tunaendelea nao. Naomba nirejee kwako mshiriki mwenzangu pia ambaye umepata nafasi ya kushiriki na mimi leo. Umesikiliza maelezo ya washiriki wenzio, lakini pia maelezo ya mwinjilisti Chikwanda.
Ndio.
Unaweza ukaniambia nini sasa baada ya hapo kuhusiana na hii alama ya mnyama?
Nilichojifunza kupitia mwinjilisti Chikwanda juu ya alama ya mnyama kwamba alama ya mnyama ni wapinga Kristo, kwamba kumbe hapa duniani kuna wapinga Kristo nao wana sheria zao ambazo wamezitunga ambazo wanadamu tunazifuata, na pia kuna sheria ya Mungu ambazo naye anatumia alama kuwaweka watu wake ambao wanafuata sheria yake. Sasa nikasema hivyo.
Asante sana mtazamaji, kabla sijarejea kwa mshiriki mwenzangu mbele ya mwinjilisti Chikwanda hapo, naomba nifahamu kitu. Kuna kitu pengine inawezekana ukawa unajiuliza hata wewe pia na bado hujapata kufahamu kwa undani. Alama 666 ambayo inazungumziwa kwamba ndio alama ya mpinga Kristo, huenda zipo hizo alama huko mitaani katika maisha ya kawaida kila siku tunakutana nazo, ikiwemo kwenye nguo, lakini pia vile vile kwenye vyombo na hata katika baadhi ya vyakula pia ambavyo vinazalishwa huko viwandani, huenda alama hizo zipo. Ndio hizi alama ambazo zinazungumziwa ambazo tunapaswa kuwa makini nazo. Mwinjilisti Chikwanda atatupatia ufafanuzi. Mwinjilisti, karibu. Alama hizi ambazo zinazungumziwa ndio hizo kwamba tukiiona aidha pengine nguo ambayo ina hiyo alama 666 sasa tusiinunue, sivyo?
Asante sana. Kabla sijajibu swali hilo, naomba nitoe nyongeza kwa ndugu Kefa ambapo aliweza kutoa nyongeza.
Naam, karibu. Naam.
Niseme kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema.
Naam, naam.
Mungu ni mwingi wa rehema. Hukumu zake si kama tunavyofikiria za haraka kiasi ambacho watu wakafika mahala wakaona kwamba sasa tumekata, wamekatishwa tamaa.
Naam.
Mungu ametupa nafasi. Ujumbe wa malaika watatu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari wa 6, malaika anauonya ulimwengu kwamba sasa ni wakati ambapo kila mwanadamu ajiandae kurejea na kuhakikisha kwamba anafuata maagizo ya Mungu.
Naam. Naam.
Ndio ujumbe huo. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Naam.
Kumbe hii inatupa tahadhari wanadamu wote kwamba turejee katika neno lake, tufuate maagizo yake. Sasa tunapokuja kwenye swala ambalo unaongelea kuhusu kwamba alama namba
Hiyo alama. Pengine kabla hujaendelea, mtazamaji, nikukumbushe una nafasi ya kushiriki. Chukua namba ya simu hiyo hapo chini ya runinga yako sasa hivi, tutumie ujumbe, swali na chochote ambacho unahitaji kufahamu kuhusiana na mjadala huu. Kumbuka mada yetu ya leo ni alama ya mnyama. Karibu. Alama hii tunazikutana nazo huko mitaani, kwenye vyakula ambavyo vinauzwa kwenye zile packet, lakini pia katika mavazi.
ndio sawa.
Ndio hizo kwamba tukiziona sasa tuzinunue.
Yaani hizi alama hazina mahusiano, na kile kinachozungumzwa mahali hapa.
Katika Biblia.
Hapa yani kitu kinachozungumzwa hapa ni sheria ya Mungu.
Naam.
Sheria ya Mungu wewe kama mwanadamu ukiifuata unapokea muhuri wa Mungu.
Naam. Naam.
Alafu kama umefuata sheria ya kibinadamu zinazotengua, Sheria ya Mungu. Na mfano dhahiri ambao nataka nikwambie, ambao ni tuwe makini nao.
Naam.
Ni amri ya Mungu inasema ikumbuke siku ya Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato ni amri ya 4 katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11.
Ndio.
Ikumbuke siku ya Sabato, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Hii siku ni Sabato ya Bwana Mungu.
Mungu, yes.
Sasa Mfalme Konstantino mwaka 321 alishawishi watu wahame kufanya ibada ya siku ya Sabato, wakaweka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Unaona hiyo? Sasa kumekuwa na mgawanyiko sasa wa mambo, siku za ibada mbili.
Naam.
Siku za ibada, kuomba unaweza kuomba kila siku, lakini siku takatifu yenye ya ibada ya kumwabudu Mungu, siku takatifu ya ibada iliyoteuliwa na Mungu ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi.
Naam. Naam. Ya juma, yes.
Kumbe ile ukikuta namba yoyote imeandikwa 666 haina, yani hiyo haina kitu chochote. Unaona hiyo?
Okay.
Ugomvi wa Mungu na shetani uko kwenye sheria yake.
Kwenye sheria. Mtazamaji, sheria ambazo zinazungumziwa hapa ni zile amri 10 za Mungu ambazo ndiyo sheria yake Mungu. Kwa hivyo umepata ufafanuzi vizuri zaidi kwamba hizo namba ambazo tunakutana nazo katika mavazi wala zisikutishe, hazina mahusiano yoyote yale na kile ambacho kinazungumziwa hapa. Ulinyosha mkono hapa ndugu, una swali bila shaka, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Labda kwa niaba ya watazamaji wengine ningependa kuuliza swali moja.
Naam, karibu.
Umesema kwamba hizi alama hazina mahusiano. Lakini tunaona kuna baadhi ya nyimbo za wasanii mbalimbali wa dini na Bongo Flava wanasema kuna alama ambazo zinajitokeza kwenye videos.
Ndio. Ndio.
Na hizi alama watu wengi wamekuwa wanajishtukizia kwamba hii ni alama ya Freemason.
Naam. Ndio.
Sasa tutaka tujue uhusiano huo upo au haupo. Halafu pia kimkoti Mwinjilisti Chikwanda,
Naam. Ndio.
naomba tu nifahamu kwamba sifa za hawa wanyama zikoje. Naomba sifa za hawa wanyama ambazo zimezungumzia kwenye kitabu cha Ufunuo 13 ambacho kimezungumziwa na mwandishi hapa na mwinjilisti.
Naam.
Nataka kufahamu sifa ni zipi ambazo zinahusika kwenye
Asante sana mtazamaji, ni mkaribishe mwinjilisti Andrew Chikwanda. Muda wetu pia unatutuma mkono na kwenda kasi kweli kweli. Karibu sana.
Anapojibu, na mimi niongezee swali, anapojibu akalijibu, maana linaendana na hili swali ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo mwinjilisti ameeleza hii hesabu ni ya kibinadamu.
Naam. Okay. Ndio, karibu.
Biblia imesema ni hesabu ya kibinadamu.
Naam.
Na ukisoma Yakobo hiyo hiyo anarudia neno hilo hilo, hesabu ya kibinadamu inamaanisha nini? Kwamba haiendani kabisa na hesabu za kimbingu. Inamaanisha kwamba hiki haipo kimbingu. Ina maana hii hesabu ni ya kibinadamu kabisa. Sasa kama ni ya kibinadamu, kumbe hii hesabu yawezekana ipo.
Ipo, ndio.
Kwa sababu haiendani kabisa na kimbingu. Tunaposema labda ni ya kiroho sana, hapana, maana imesema ni ya kibinadamu. Asante.
Asante.
Asante. Mwinjilisti, bila shaka umesikia maswali vizuri.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Naona maswali ni mazito.
Karibu. Naam.
Lakini na muda unakwenda haraka sana.
Naam.
Isipokuwa tu labda niseme kwamba tunaposema alama ya mnyama 666, kwa ufupi ni wanyama ni ufalme, na ufalme tuliozungumza pale ni ufalme ambao ulijitokeza, ambao ulibadili sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ehe. Sasa maneno yaliyoopo katika Biblia yanataka kukuelekeza kwamba Mungu ametoa sheria yake. Na yule mnyama alinena kinyume. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema atanena kinyume chake aliye juu.
Naam.
Sasa wewe ukiambiwa kufuata kile ambacho Mungu amesema ukifuate, lakini ukiamua kuacha kile ambacho Mungu amesema ukafuata sheria ambayo Mfalme Konstantino ameiweka ili kuihafifisha ile sheria ya Mungu, hapo ndipo tunapoingia katika hatari ya kuafisha. Lakini sasa habari za namba za Freemason hizo hazihusiani na hizi
Naam.
na sheria ya Mungu. Unaona hiyo?
Ndivyo.
Sasa unajua kama ni Freemason ana mambo yake na vitu vyake ambavyo anavifanya Ambavyo vinakwenda kinyume na maagizo ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Labda anaweza kuambia kwamba ukitaka kuwa tajiri lazima utoe nani?
Ufanye hivi.
Uvunje nini? Nani uue? Utoe kafara watu. Sasa pale tayari umeingia kuvunja sheria ya nani?
Ya Mungu tayari.
Kuvunja sheria ya Mungu. Unaona hiyo?
Okay.
Kumbe mimi ninachotaka kuzungumza cha msingi pale ni sheria.
Okay.
Sheria, ibada. Ibada ya siku ya Sabato ambayo Mungu aliiasisi, hiyo ndiyo inayotuongoza sisi tuweze kupokea muhuri wake. Sasa katika hatari iliyopo hiyo ambayo ipo, kama mtu atafundishwa, wengine wanaweza kufuata pasipo kujua. Sasa ndio maana ujumbe wa malaika watatu unawaandaa watu, unawafundisha watu kuona kile Mungu alichokiasisi na kile mnyama alichokiweka. Sasa utakapofundishwa ukakataa, ndipo hapo unajikuta unaingia katika hatari ya kupokea ile chapa.
Asante. Huyo ni mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mtazamaji, muda umetutupa mkono kweli kweli. Nikiangalia nimesaliwa na muda mchache sana hapa. Nikushukuru sana kwa ambayo unaendelea kushirikiana mimi, lakini nikukumbushe tu kwamba mada yetu kwa siku ya leo ni alama ya mnyama. Nilikuwa na swali pia mwinjilisti, ni kushukuru kwa sababu limejibiwa hapo, kwa sababu swali langu lilikuwa ni moja kwamba umesema kwamba hizi alama hazihusiani, lakini ukiangalia ni kwamba Biblia imeelekeza wazi kwamba pia watu hawataruhusiwa kununua wala kuuza isipokuwa lazima wawe na hiyo chapa.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu lilikuwa linaibuliwa hapo kwamba hiyo chapa ni itagunduliwa vipi kama sio hizi namba, lakini nashukuru kwamba umeshalijibu kwamba pale tu mtu ambapo anakuwa amekiuka sheria za Mungu, au pale tu mtu atakapokubali kushirikiana na wao, manake lazima akiuke kwanza sheria za Mungu, si ndivyo?
Ndio.
Atakapofanya hivyo basi ndipo ataruhusiwa kufanya hayo yote.
Asante sana.
Nashukuru kwa sababu swali limejibiwa. Kabla tujahitimisha, washiriki wangu, kuna swali kwa ndugu yangu hapa, karibu.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa hii nafasi. Swali langu ni hivi.
Kwa ufupi sana kwa sababu muda pia umetukimbia.
Ndio.
Naam, karibu.
Kwa wale ambao tunasali Ijumaa na Jumapili na tunalitaja jina la Mungu, je, kuna ubaya siku ya kusali?
Kwa wale ambao tunasali siku ya Ijumaa na Jumapili na tunalitamka jina la Mungu, kwamba
Je, kuna ubaya gani kwa hiyo siku ya kusali?
kuna ubaya gani?
Hizo siku za kusali Ijumaa na Jumapili, lakini unataja jina la Mungu. Kuna ubaya gani?
Mwinjilisti, bila shaka umesikia swali lake.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Ndio maana ujumbe wa malaika watatu unakwenda kwa kasi sana ili kuonya ulimwengu.
Okay.
Yaani kila kabila, kila lugha. Ukisoma pale anasema kila kabila, kila lugha. Naomba tusomee labda Ufunuo 14 pale mstari wa 6 pale.
Naam, kwa ufupi sana. Naam. Okay.
Pale anaonyesha kila kabila, kila lugha, kila taifa, ili waweze kurejea kumjua Mungu wa kweli.
Naam.
Biblia ndio kitabu cha kwanza kabla vitabu vingine vyovyote kimekuwepo duniani.
Naam. Naam.
Unaona hiyo? Sasa kile ndio kinaturejesha sasa kwamba wanadamu waweze kumwabudu Mungu wa kweli ambaye aliyeumba mbingu na nchi.
Okay, karibu.
Naomba tusomee.
Ufunuo 14 fungu la 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Naam.
Kila taifa, kila lugha, kila jamaa, habari hii itaenea. Roho wa Mungu ataendelea kufanya kazi, iwe kwa Muislamu, iwe kwa Mkristo, iwe kwa nani, akishawishi mioyo ili wauone ukweli.
Naam. Naam, naam.
Wauone ukweli.
Ukweli.
Sasa pale Roho wa Mungu atakapofanya kazi yake yote, na wanadamu watagawanyika katika maeneo mawili, wale waliokubaliana na Roho wa Mungu alivyowavuta na wale ambao wamekataa.
Naam.
Unaona hiyo?
Naam.
Sasa ndio siri yake ilivyo. Unaona hiyo?
Okay.
Lakini neno la Mungu litaenea kwa ulimwengu mzima.
Habari hii njema itawafikia wanadamu wote.
Wote.
Unaona hiyo?
Naam.
Kila mwanadamu ataupata ujumbe huu. Sasa akubali au akatae.
Akatae, ya.
Akubali au akatae.
Kwa maana hiyo ni kwamba haijalishi kwamba sasa hivi amepigwa chapa au hajapigwa. Pale tu ikitokea kwamba ameupata ujumbe na akaufuata, basi huenda chapa ile ikaondolewa hata kama ingawa alipigwa.
Yaani maana yake ni kwamba ujumbe ule tunapoupokea kwa moyo wa shukrani kwamba kumbe Mungu amesema katika neno lake hili, ukatii, basi ni neema kwako imekufikia.
Naam. Mtazamaji, tunakaribia kufikia tamati ya matangazo, na mimi nikumbushe kitu kimoja kwamba mzazi, mlezi, popote ulipo, una nafasi pia ya kufahamu kwamba huenda ukawa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuipotosha roho ya Mungu ambayo pengine ingeweza kuokolewa kwa kile tu cha kulazimisha aidha mtoto kufuata dini ya mama yake au dhehebu ya mama yake au baba yake. Kwa hiyo kupitia ujumbe huu naomba pia upate nafasi ya kujifunza kwa umakini zaidi ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku usiingie katika mtego wa kuipotosha roho ambayo pengine inaweza ukadaiwa hapo baadaye. Mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu ikiwa hivi sasa tunakaribia kufika mwisho. Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa washiriki wangu wote kwa pamoja. Nashukuruni sana kwa kuja. Pengine nitoe kwa ufupi sana nafasi moja moja kwa wote ili tuweze kuhitimisha kabla hatujamaliza. Tuanzie mkono wangu wa kushoto hapo kiongozi, kabla hatujahitimisha. Neno la mwisho wakati tukiendelea tukielekea kufunga mjadala wetu wa siku ya leo.
Kwa sababu tumejifunza habari ya muhuri wa Mungu na chapa ya mnyama, ni bora kutii sheria ya Mungu ili tupate muhuri wa Mungu.
Naam. Amina. Asante sana ndugu pale.
Kwa jinsi tulivyoweza kukaa hapa, nimeona nimepata advantage kubwa sana kuweza kuzoea kwenye mkutano huu.
Naam.
Ninachokubali, ninachofurahi ni kwamba nimeweza kupata vitu ambavyo hata baadhi ya makanisa mengi sana huwa hawatoi fafanuzi za hivi vifungu.
Naam. Asante.
Lakini kwenye hiki kipindi nimeweza kupata ufafanuzi wa kila kitu. Kwa hiyo nimepata uelewa mkubwa zaidi ambao hata kama nikitoka hapa nitaenda kufundisha watu wengine.
Asante sana. Shukrani sana. Mkono wangu wa kulia, karibu.
Asante sana.
Naam.
Kwa upande wangu naweza kwa washauri watazamaji na wasikilizaji kwamba tunapata uokovu kupitia neno. Asante.
Asante sana kiongozi pale, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza nikasema kwa siku ya leo nimejifunza mambo mengi kuhusu alama ya mnyama. Tutumie Biblia, neno la Mungu linasema nini, ili tupate kuzifuata sheria za Mungu, sio tuangalie binadamu anaongea nini.
Amina.
Kefa Mshuda huyu hapa. Karibu sana tuweze kumalizia.
Asante. Labda mimi cha kuongezea tu ni kwamba kama ambavyo Biblia imeongea kupitia maandiko matakatifu kwamba tujue kwamba alama ya mnyama ipo na inaendelea kuwepo.
Naam. Asante, asante sana. Ni ndugu yangu Kefa Mshuda huyo akihitimisha namna hiyo. Kabla sijamalizana na mwinjilisti Andrew Chikwanda aweze kutuhitimishia mjadala wetu kwa siku ya leo, mtazamaji nikukumbushe kwamba hii ni Star TV Tanzania na hapa ni Njombe. Eneo hili ni Mji Mwema lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark, sehemu pekee ambayo mtoto wako ana nafasi ya kupata elimu ya kiroho, lakini pia elimu ile ambayo inaweza ikamsaidia katika maisha yake. Ushauri wangu kwako mzazi, sikulazimishi, lakini ushauri wangu ni kwamba sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza kupata elimu na malezi bora ambayo huenda angeyapata hata akiwa kwako pia ni hapa Gilgal Sekondari, lakini pia Gilgal shule ya msingi, sehemu ambayo atalelewa kiroho, lakini pia katika elimu hii ya kila siku. Mimi naitwa Dickson, asante kwa kushiriki na kwa kuendelea kufuatilia matangazo. Mwinjilisti Andrew Chikwanda, kwa ufupi sana naomba tuhitimishe mjadala. Nini sasa tufanye, na viongozi wa dini mna nafasi gani katika kuhakikisha kwamba tunaeneza kile ambacho Biblia inasema katika kuziokoa hizi roho ambazo ziko hatarini kutwekwa na shetani?
Mtangazaji, mimi labda niombe tu viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza roho za watu kwamba Mungu wetu ametupa zawadi ya Biblia, basi tujikite kwenye neno la Mungu.
Naam. Naam.
Alafu tujikite kwenye sheria ambazo Mungu aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake, na watu tuwaelekeze huko, tutakuwa salama. Lakini tutakapojibandua hata kwa sheria moja tukaidharau, au neno la Mungu moja tukalidharau, tuko hatarini ya kupokea alama ya mnyama ambayo ni chapa hiyo.
Naam.
Sasa niwaombe tu wa viongozi, wachungaji kwamba turejee katika neno la Mungu.
Naam.
Alafu pia kabla kuhitimisha kwamba tukubali Mahali ambapo tunaona kabisa kwamba hapa tumekosea, tukubali kujidhili na kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu na kuomba toba ili atusaidie kutuonyesha njia iliyo sahihi na kufanya matengenezo katika makanisa yetu ili tuweze kwenda katika sheria ya Mungu, amri zake 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake.
Asante. Asante sana mwinjilisti, nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Ni mjadala huu mtazamaji unafikia tamati hivi sasa. Nikushukuru sana kwa kushirikiana na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia mwisho wa matangazo. Asante, tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Paul Masai, msimamizi wa matangazo Listen Kitomari. Asante na kwa heri.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa